Dada, dada. Ah, habari dada.
Eh, vipi we kaka? Una shida gani?
Ah, samani.
Unataka nini?
Ah, nisikilize basi.
Eh, subiri kwanza. Hizi ndio nuksi zenyewe kukutana na machokola huku njiani. Una shida gani? Unataka nini kwani? Eh? Subiri kwanza. Mimi naenda zangu huko kwa tajiri. Hasa unavyonisimamisha yenyewe na watu wenyewe ndio nyewe vigagulo kukutana na mambo yangu hata asiende jamani. Eh, vipi kwani una shida gani? Unataka nini?
Ah, ni,
Eh, kaka, tafadhali.
ah, ni dada. Dada. Ah,
Wezu.
Pole sana kakaangu.
asante dada.
Sio kila unamuona katika hii dunia ana moyo safi au ana utu ndani yake. Hapana, watu tupo tofauti sana kakaangu. Sema ipo siku utapata mtu ambaye Mungu amekupangia, huenda huyu hakuwa chaguo lako. Kwa usikae ukajisikia unyonge, labda ukajiona ni mtu wa tofauti sana. Hapana kakaangu.
Achana naye wewe, tuwahi kwa Sonny Mjeshi huko.
Dada, samani mara moja. Ah, we dada, mimi ndio Sonny Mjeshi mwenyewe. Ah, labda tu nikwambie kitu kimoja dadangu. Mimi nyie wote nawajua, na mimi ndio yule Sonny Mjeshi ambaye ulikuwa na chat naye kwenye mtandao. Ah, mimi kufanya hivi ni kukuangalia tu na kukuchunguza kama una mapenzi ya kweli au unapenda tu pesa zangu. Ulivyoona nimeposti magari nikiwa na nyumba kali ndo kanishobokea, ila leo hii mimi nakuja nikiwa mchafu kama hivi, unashindwa kunithamini. Je, utaweza kunithamini nikiwa sina eh? Punguzeni tamaa dada, maisha yanabadilika, mtu anaweza kapambana na akawa na maisha mazuri tu. Ah, dada, nakushukuru sana, una moyo wa ajabu sana, umetokea kukupenda sana. Uwe na moyo huo huo, unaweza ukaenda tu. Karibu sana nyumbani, hapa ndo nyumbani kwangu. Nenda tu, we nenda. Karibu, ingia, ingia.